Shabani, tukiwa tunastafidi kwake yeye mambo mengi ambayo tunahitaji kujua na ya muhimu sana. Na leo Sheikh Shabani atajaribu kuongelea namna gani madhhabu yametufanya tukawa tofauti, tukajengeana chuki. Japokuwa sisi hatuongelee madhhabu kama kitu kibaya, hapana, bali tunaongelea kwamba namna athari mbaya iliyopatikana kwa sisi ambao tuliopokea tofauti na vile vilivyoanzishwa. Sasa leo atatuelezea na atatuweka sawa namna gani tunaweza tukawa ili tuwe madhhab tofauti, lakini tuwe kitu kimoja ambao tunapendana na tuna nani kimoja. Sheikh Shabani, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tupeleke ziada za rahma kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na ahli zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nimefurahi tena kwa mara nyingine Sheikh Ali kuniletea jambo zuri kama hili la kuzungumzia masala ya madhahib. Kimsingi ni changie katika jambo hili kwanza kwa msingi kwa kujenga hoja yangu kwa msingi wa aya inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba moja, katika dini moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msifarikiane. Aya hii ndiyo itakuwa msingi wa kujenga hoja zangu kupitia aya hii. Madhahib Sheikh Ali ni jambo ambalo lipo katika Uislamu na linakubalika, na madhahib ni mwenendo ambapo kila mmoja anachukua mwenendo anaoona huu ni sahihi kwa upande wake. Katika dini hilo linakubalika. Na katika madhahibu kuna ikhtilafu, kuna khilafu zipo, umefahamu vizuri eh? Na ikhtilafu hazikuanza leo wala jana wala enzi ya sahaba, bali zimeanza tangu enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma katika ile hadithi ya Quraidha kwamba masahaba walipewa maelekezo na Mtume kwamba wasisali mahala popote ila mpaka wafike Banu Quraidha. Sawa sawa. Ilipofika wakati wa sala, baadhi ya masahaba wengine wakasema hapana, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, muda wa sala umefika, lazima tusali, Qur'an nasema hivi. Wengine wakasema a, Mtume kasema tusiswali mpaka tufike Banu Quraidha. Kwa hiyo masahaba waliikhtilafiana juu ya uelewa wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa wameelewa hivi na hawa wameelewa hivi. Kwa hiyo kulitokea ikhtilafu wakati wa Mtume. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, limetokea toka enzi ya Mtume Muhammad, na kila mmoja alipatia kwa uelewa wake. Mtume katika kutoa hukumu akaambia wote mmepatia, umetofautiana, umefahamu vizuri eh?
Japokuwa wametofautiana katika kitendo.
Kwa hiyo kutofautiana kupo na kunakubalika, lakini wote wamepatia. Kwa hiyo katika Uislamu khilafu zipo na madhahib, maana yake watu wamehtilafiana, kumetokea na madhahib, mwenendo huyu kachukua mwenendo huu, kachukua njia hii, kachukua njia hii. Kwa hiyo
Tuseme sio kosa, yani sio shida.
sio kosa, ni ishu ya uelewa tu, umefahamu? Huyu kaelewa hivi, huyu kaelewa hivi, lakini jambo ni hili moja. Kwa hiyo hapo kunatokea ikhtilafu ya uelewa, maanake sababu ya madhahib ni watu kutofautiana katika baadhi ya mambo, umefahamu? Sio kufarikiana, ni kutofautiana kimtazamo katika baadhi ya mambo. Nakumbuka siku moja nilikuambia Sheikh Ali, wakati wa Sayyidina Ali anapigana vita na Muawiya bin Abi Sufyan, walitoka watu pale katika kundi la Ali wakajitenga,
Wako tofauti naye.
wakatofauti naye, umefahamu vizuri, ambapo wanasemekana baadaye wakatoka maibadhi katika kundi hilo, kutoka madhhabu ya Ibadhia, kutoka kwenye kundi hilo la Ali bin Abi Talib. Sasa huwezi kusema kwamba wale sio Waislamu kwa sababu wametofautiana katika mtazamo, bwana tupigane nao, anasema tusipigane nao, umefahamu? Tufanye islahi. Kwa hiyo wametofautiana katika mtazamo wa aina hiyo.
Tuseme kwa mtu wa kawaida ambaye anayeangalia kwamba unapomwambia madhhabu ili aelewe kwamba kwa haraka, tuseme ni watu kutofautiana mtizamo katika jambo moja.
Kwa tafsiri nyepesi, ukisema madhhab maana yake ni mwenendo. Umefahamu? Mimi madhhabu yangu fulani, madhhabu ya Shafiia, mimi mwenendo wangu wa Shafiia, mimi mwenendo wangu wa Malikia, mimi ni Shia, mimi ni Ibadhi, mimi yani ni mwenendo. Kwa ni kutofautiana, kwa sababu Malikia, Shafiia, Hambalia, Shia wametofautiana katika baadhi ya mambo.
Sasa ile nadharia ambayo inayokuja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wa kawaida ambao hawajasoma, mara nyingi unasikia unasema bwana mashehe siku hizi wanatuchanganya, mara huyu anasema hivi, mara huyu. Uislamu sasa hivi umevurugika bwana, kila mtu anasema lake.
Uislamu kimsingi haujavurugika kwamba kila shekhe anasema, mashekhe wote wapo sawa. Umefahamu vizuri? Ni ishu ya uelewa katika baadhi ya mambo na mapokeo. Yaani kwa mfano Sheikh Ali, Mtume ilikuwa anaweza akaongea jambo na masahaba kila mmoja akaelewa tofauti kwenye hilo jambo. Hadithi inaweza ikawa ni moja ya Mtume, lakini kila mmoja akaielewa tofauti hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Na zipo hadithi nyingi ambazo watu wametofautiana uelewa kwenye hizo hadithi. Ushafahamu? Kwa hiyo huwezi kusema mashekhe wanatuchanganya hapa, ni uelewa wa wale mashekhe kwamba wametofautiana kwenye swala la uelewa.
Sasa Sheikh Shabani, jaribu kusimama na hawa watu kwamba, lakini sasa bwana, kwa nini tunaona kuna chuki baadhi ya watu kwa sababu yuko madhhabu fulani anakuwa na chuki na mtu wa madhhabu fulani? Hii inazalikanaje na ni sawa kweli?
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja Sheikh Ali, kwamba maadui wa Uislamu wametumia mwanya wa madhahib au madhhabu haya yaliyokuwa katika Uislamu kupenetrate, kupenyeza ajenda yao ya kutufarakanisha Waislamu. Kitu hiki watu wengi hawakijui. Maadui wa Uislamu wametumia mwanya wa madhhabu yetu tuliokuwa nayo katika Uislamu, zile khilafu zetu kwamba bwana hii bid'a, hii sijui sio bid'a, hii sijui jambo fulani, hii swala inafungwa hivi. Yani wametumia mwanya huo kupenetrate kuja kufarakanisha Waislamu. Kwa hiyo na wao vile vile wakaja na mifumo yao kuingia humo humo kwenye hizo khilafu za Waislamu, lakini kwa lengo la kuja kutufarakanisha.
Tuseme wao kama vile wanachochea vile.
Unanielewa? Wao wanachochea, na kuchochea kwao sio tu kuchochea kwa maneno au pengine wewe mfuate huyo kusema hivyo, wao kuchochea kwao na wao wameingia kwa mfumo huo wa kimadhhabu.
Oh, wameingia
Unanielewa shekhe? Nao wameingia kupitia mfumo wa kimadhhabu, sababu washaja humu kuna madhahib na wao wakapenetrate kupitia madhhab. Kwa hiyo nao wameingia na madhhabu yao ambayo wenyewe sasa wewe tena sio Muislamu, wanakutoa wewe katika Uislamu, wanabakia wao wanajiona wao ndio Waislamu.
Wanakutoa hapo, wanabaki wao.
Kumbe lengo ni kutaka kuwafarakanisha nyinyi, kwamba wewe Rawafidha, wewe sijui Khawarij, wewe sijui Mubtadi, wewe sijui, yani wewe unatolewa, mnatolewa tolewa nyinyi katika Uislamu, unaonekana wewe ufai, yule ndo anafaa, yule peponi, yule motoni, yule. Kwa hiyo wao wameingia kuja kufarakanisha
Na hii imetuathiri pakubwa sana.
pakubwa, kwa sababu hizi madhhabu Sheikh Ali hazikuanza leo. Hizi madhhabu zilianza muda mrefu, kwa sababu ukizungumzia Mashia miaka yote nyuma walikuwepo, si umefahamu? Toka enzi ya Ali bin Abi Talib Mashia wapo, umefahamu vizuri. Ukizungumzia Mashafia hawa wapo toka enzi hizo. Ukizungumzia Maibadhi wapo, watu wa Malikia wapo. Kwa nini haya mambo yamekuja miaka hivi karibuni? Zamani watu waliishi na Mashia, watu waliishi na Maibadhi, na walielewana na walipendana na walikuwa hawatukanani na walikuwa wakiswali misikiti.
Moja.
Kwa mfano Zanzibar ukienda, Maibadhi na Mashafii, maana Ahlus Sunna wal Jamaa, walikuwa wanaswali misikiti na wanaelewana na hakuna aliyekuwa anamtukana mwenzake. Sasa watu walipotoka wakaenda kwenye mifumo ambayo isiokuwa ya sawasawa, wakaenda kuna baadhi ya nchi wakapelekwa kusoma, kisha wale watu wakaenda wakawa brainwash wale watu, wakawatengeneza, wakawapeleka, wakawatia fikra zao wanazotaka wao.
Sasa kawatengeneza
Wale walipotoka kule walipokuja huku, ndipo walipokuja na mifumo kuja kuwafarakanisha Waislamu. Sasa watu ambao walikuwa wanaswali msikiti mmoja, ikaonekana sasa haifai tena kuswali msikiti mmoja.
sasa hivi kuna kitu kimoja hata hapa kinanihudhurikia pia, kwa sababu inaonyesha kwamba kabla hata hapo Sheikh Shabani, kuna watu sasa hivi hata ukimwambia kwamba kuhusu masala ya mwezi, mfano siku hizi mpaka watu wanahisi hata BAKWATA ni madhhabu. Kuna mtu mwingine ukimwambia bwana nyie BAKWATA, mimi sio BAKWATA bana, yani anaona kwamba BAKWATA pia hata ni madhhabu, kwa sababu katika masala ya mwezi ikifikaga ule muda watu tunatofautiana pakubwa sana mpaka tunakuwa na chuki nyingine.
Sasa Sheikh Ali, swali dogo la kujiuliza, maana kuna vitu vingine nataka kutumia akili, logic tu. Unajua katika Uislamu dalili tunasema kuna adillatu aqilia, kuna dalili ya kutumia akili. Sio lazima mimi nikutolee aya au hadithi. Alafu kuna adillatu naqilia.
Kuna wengine wanakataa hii dalili tuna
Adillatu aqilia ipo. Wewe ukisema dalili ya kutumia hadithi na Qur'ani, atakuja mtu hapa, mimi namwabudu Allah, nionyeshe Mungu wako yuko wapi? Utaweza kumuonyesha? Mwenyezi Mungu anasema qul huwallahu ahad, mimi siamini Qur'ani.
ongea na mimi tu.
Unanifahamu vizuri? Sio mtume anasema mimi simwamini mtume wako.
Wewe unamwamini Allah Sheikh Ali, nionyeshe Allah wako yuko wapi? Unatumia dalili gani wewe kumuonyesha Mwenyezi Mungu?
Kwa akili, sio kwa
Lazima utumie adillatu akhilia. Ndio maana kuna baadhi ya aya zimekuja afala taaqilun, afala, yani Mwenyezi Mungu anauliza hivi, amtumie akili, amtumie akili. Umenifahamu vizuri? Kwa sababu akili kanyimwa mbuzi ya mwanadamu ili aitumie vizuri.
Ila itumie.
Unanifahamu? Kwa hiyo unapopinga kutumia dalili ya kiakili, wewe utakuwa akili zako mbovu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu katika Uislamu ukiulizwa huwezi kumwambia mtu ataka dalili, kwa sababu mtu hawezi kuamini kitabu chako, haamini Qur'ani, haamini maneno ya Mtume wala maneno ya masahaba wala au salaf salih unaosema hawaamini.
Kweli.
Unatumia nini wewe kumwaminisha mtu jambo lako la imani?
Sasa watu wa aina hiyo wao si kazi yao ni kukufurisha watu, waongeagi na watu wasiokuwa Waislamu.
Sasa ukifanya hivyo maana yake utakuwa unakwenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu unamtaka yule asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu. Ukimkufurisha ukaona ule umtaki, maana yake unataka ubaki wewe pekee katika Uislamu. Je, wale ambao waliokuwa na Uislamu wakati wangebakia na wao wangekupata Uislamu? Hapana, lazima ukae nao wale ambao, lazima uwapende wale watu, lazima uwalinganie kwa maneno ya hekima na mazuri na mawaidha yaliokuwa mazuri, ili waweze kuingia katika Uislamu, sio kwa kuwatenga wala kwa maneno ya kebei wala kwa kuwatukana. Hapana.
Tuseme sasa katika ile swala la mwezi watu tutumie nini ulisema hapo katikati?
Ndio nikasema kwamba tukitumia dalili ya kiakili tu peke yake, Sheikh Ali, kwani miaka hiyo ya nyuma tuzungumzie labda let's say miaka ya 60 kurudi nyuma, miaka 60 kurudi nyuma, kwani watu walikuwa wanaishije na masala ya mwezi?
Walikuwa wanafuata kila watu na sehemu yao.
Watu walikuwa wanagombana? Kulikuwa na issue kwamba huyu kapata Saudia, huyu kapata wapi? Si watu walikuwa wanafuata mwandamo wa kwao? Kwa nini sasa ije kuja kuwa tatizo? Dalili tu ya kiakili tu kwamba inakwambia kwamba hili jambo halihitaji watu kulumbana. We kama umeamua sasa hivi kuna TV, unaona kule Saudia umeandamwa, umeamua kupata kule, pata.
Na sasa hivi tunaingia Dhulhijja, hapo tutaona
Na kimsingi ni kwamba Sheikh Ali, dini huwa haibadiliki na teknolojia. Unanifahamu vizuri?
kweli
Yaani dini huwa haibadiliki na teknolojia.
msingi dini iko pale pale.
Na mkitaka kubadilisha dini na teknolojia, tutawaita nyinyi watu wa bid'a. Kwa sababu wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna taarifa kwamba jamani, mwezi umeandama huku, mwezi fungeni, kulikuwa hakuna, watu walikuwa wanafunga kupitia. Kwa hiyo sasa watu wa bid'a wa mwanzo ni wao ambao sasa wanafunga kwa kupitia, kwa sababu wanaona Saudia wapata taarifa kwamba au binocular, tumia binocular kutazama, hiyo ni bid'a.
Tuseme Sheikh Shabani, japokuwa hujasema, tuseme katika watu ambao waliojitahidi kujenga chuki baina ya Uislamu ni hao watu walioanzisha masala ya bid'a bid'a hawa
Yaani nikwambie kitu kimoja Sheikh Ali, hii ni project maalum, haikuja tu from nowhere.
iliyotengenezwa.
Watu wengi hawajui kwa kitu. Hii ni project maalum imeandaliwa kimkakati, namna gani tutakwenda kuwafarakanisha Waislamu. Ndio watu wakakaa wakachora mchoro sasa, project itakuwa na phase 1, phase 2, phase 3. Umefahamu vizuri? Tutachukua vijana, tutakuja kuwa brainwash huku, tutawezesha vitu vyetu. Na ndio maana ukitoka hapo ukaenda kusoma katika nchi zao, hakuna wanachofundisha zaidi ya kwenda kuwafundisha namna ya kuwafarakanisha watu tu kwamba hiki bid'a, hiki haifai, huyu anafaa, huyu hafai. Basi hamna kingine Sheikh, asikuogope mtu.
Na sasa hivi tunaona hata kweli kwa sasa hivi imefikia hata kuna mashehe tunaona kule wa Saudia na kuna wengine hao ambao wenye asili ya huko ambao wanaishi hata Kuwait wapi, tunaona wanaimba kabisa, wanasema sasa hivi kuna vita Irani, kuna watu wanaimba wanasema kwamba imeangamia Irani na wale ambao wako pamoja nao, yani wanaounga mkono Irani wamelaaniwa. Unaona kwamba namna gani wanavyotumia kama kuungana na wewe.
Sasa wale ni watu ambao wapo katika ule mpango. Wale ni watu ambao wapo katika ule mpango.
Pango.
Brother, nikwambie kitu kimoja Sheikh Ali, ambacho watu wengi sana, Waislamu wengi hawaelewi, ni kwamba watu wengi waliotoka walikwenda kusoma katika nchi ya Saudia, katika 100% waliosalimika watu wawili, 2%. Lakini wengi waliokwenda kule walirudi hapa ikawa ni balaa na mitihani katika miji yetu. Yaani watu walifika hatua wengine na baba zao, mtu anamuita mushriki wa babake, mtu mushriki, wewe ni mubtadi, mtu wa bid'a, mtu na babake aongee naye. Hivi dini gani inakuja kumfundisha mtu kwamba usiongee na babake eti kwa kuwa wewe ni mtu wa bid'a, mtu wa mushriki?
Hata kama sio Muislamu.
Sheikh, ilifika kipindi hiko miaka nyuma hali ilikuwa mbaya. Sasa hivi ndio kidogo watu wanaanza kuelewa, lakini miaka ya nyuma hali ilikuwa mbaya Sheikh. Mtu akitoka kusoma huko anakuja kuwamesha fikra vijana hapa kwamba hawa watu wa bid'a hawafai, wafanye hivi ni mushriki. Mtu baba yake kumwamkia baba yake hiyo bid'a haifai, mtu anagombana na baba yake mzazi hawazikani kisa kumwamkia.
Baadaye baada ya kurudia kidogo, baada ya kukaa hapa tena ndo akili zinawarudia, lakini wakitoka kusoma wanakuwa wanamezeshwa vile vitu, mwisho wa siku wanakuja kuharibu miji yetu. Kwa hiyo hii ni project Sheikh Ali.
Tuseme na naona sasa hivi imeshaathiri pakubwa sana mpaka sasa hivi Waislamu haturakizi katika mambo ya maana. Unakuta kile kishafika mwezi wa nani mwandamo matatizo ikifika nani. Sasa hivi naona hata Waislamu hatujadili maendeleo, hatujadili nani vitu vya
Ndio maana nikakwambia huu ni mpango uliokuwa umeandaliwa na wa Magharibi kwa ajili ya kuwafarakanisha Waislamu, kuwatengenezea mipasuko na migogoro baina ya wao kwa wao. Watu wakishakuwa na mipasuko hawezi kuwa lao moja, na watu wakishakuwa lao sio moja ni rahisi wewe kuweza kuwatawala. Hebu imagine kama Waislamu dunia nzima ungekuwa lao moja, hivi Uislamu ungekuwa na nguvu kwa kiwango gani?
Ungekuwa na nguvu sana.
Au Waislamu ungekuwa wanakhtilafiana katika baadhi ya mambo, lakini when it comes about Islam lao linakuwa hili hivi, Waislamu wangekuwa na nguvu kwa kiwango gani? Ndio maana unaona leo Irani imekuwa tishio, kwa sababu Irani pale, when it comes about Iran lao linakuwa hili, when it comes about Uislamu lao linakuwa hili, japokuwa na wao wana ikhtilafu zao ndani za Wairani, lakini kuhusu nchi yao, kuhusu Uislamu lao linakuwa. Kwa hiyo ni ngumu wale kuwafarakanisha, na ndio maana unaona leo adui mkubwa amekuwa ni Iran, sababu anaamini huyu ndio mtu pekee aliyobakia duniani ambaye yuko kashikamana na ile jambo. Tukimfarakanisha huyu, kwa sababu kote pale duniani tumefarakanisha.
Siku ile nakumbuka maneno yako ulisema point sana. Unaonaje kama kipindi hiki laiti hata zile nchi za Ghuba wangeungana, unaona sasa hivi tungekuwa na nguvu kubwa sana.
Tena sio ndogo, tungekuwa na nguvu kubwa Sheikh Ali, kwa sababu unaweza ukaona kwamba dunia inatikisika kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya Waarabu. Sasa kama zile nchi za Kiarabu zilikuwa zimeungana leo ingekuwa moja, si manake dunia ingekuwa na ubei kwa Waarabu. Na ukizungumzia nchi za Kiarabu unazungumzia Uislamu Sheikh, 98% kule ni Waislamu, unazungumzia Waislamu. Kwa hiyo manake dunia nzima ingekuwa na ubei kwenye Uislamu. Lakini sasa tazama leo ndo kashuka pabaya Marekani, lakini mwisho wa siku wao wanashindwa kuungana. Ilibidi hapa aliposhuka pabaya ndo hapa hapa na wao wangeungana.
Sasa wao baada ya Marekani kushikwa vibaya, wao wanaanza kuimba Iran imeangamia. Na wale
Sasa wale ni mapandikizi, ni project hiyo, ni katika miongoni mwa watu walioandaliwa kuweza kufarakanisha umma wa Kiislamu, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Maana kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa hawajui kama wamemezeshwa fikra. Tazama, kuna baadhi ya miaka hapa Sheikh Ali zilikuja fikra za itikadi kali, makundi yakaanzishwa yale IS yale, umefahamu swali, umeona yale makundi yale. Baadaye wale CIA ndio wakaja wakakiri kwamba ni makundi ya kwao waliokuwa wameanzisha, lakini mwanzoni tuliaminishwa kwamba ni makundi ya Kiislamu. Kumbe hayakuwa makundi ya Kiislamu, lakini yalianzishwa makusudi kwa lengo la kutaka kufarakanisha Uislamu, na vijana wengi wakaingia kwenye itikadi zile, wengi Sheikh, ugaidi ulizuka kutoka makundi kama yale.
Ilivuruga sana. Kwa sababu
Kumbe ilikuwa ni project maalum ya kuwafarakanisha Waislamu. Kwa hiyo watu wanakaa wanaandaa mpango, na nikwambie katika mpango huu watu wameinvest a lot of dollars, trillions of dollars wameinvest pesa nyingi kuhakikisha Waislamu wanakuwa lumwage lumwage.
ni nukuu kwa sababu mimi nafuatilia darsa zako. Kuna darsa ile ulioongelea mzozo wa nani pale Mashariki ya Kati, ulisema kwamba katika kitu ambacho kinachofanyika yani baada ya kudondosha dola ya Kiislamu ni kuzuilia tena Uislamu usirudi juu kama ilivyokuwa mwanzo. Lazima sasa ndo wekeze pesa nyingi kama hizo,
Of course lazima, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hawa watu
usirudi tena.
wasirudi tena kwenye nguvu ile, kwa sababu wanajua wakirudi kwenye nguvu ile dunia hii itakuwa ipo katika mikono ya Waislamu na wao kitu hawakitaka.
Na wao hawataki.
Kwa hiyo moja ya mipango yao ni kuhakikisha kwamba wana invest pesa nyingi, Uislamu haurudi kwenye nguvu ile, kwa sababu wakati Uislamu una nguvu dunia nzima ilikuwa katika mikono ya Waislamu na Waislamu walikuwa wanaogopeka. Lakini leo nani anamwogopa Muislamu? Hakuna anayemwogopa Muislamu. Inaonekana ni dini ya kawaida, lakini Uislamu ni dini inayotisha Sheikh.
Na kuna Waislamu wengi hawajuagi kama hata Uislamu uliwahi kutawala dunia mzima.
Tena naweza nikasema 80% ya Waislamu hawajui kama Uislamu uliwahi kutawala dunia, kwa sababu enzi ya Mtume Uislamu ilitawala dunia, enzi ya Abubakar Uislamu ilitawala dunia, enzi ya Omar Uislamu ilitawala dunia, enzi ya yani Uislamu ilitawala dunia, khilafa zote Uislamu umetawala duniani. Hakuna dola yoyote iliyokuwa na nguvu zaidi ya dola ya Uislamu.
Na wengine wanasema kwamba historia Uislamu ndio imetawala muda mrefu kushinda dola zingine.
Hakuna dola iliyowahi kutawala muda mrefu na kutawala dunia zaidi ya Uislamu. Hakuna dola hiyo. Alitaka kufanya hivyo Adolf Hitler, alishindwa. Sio, umefahamu vizuri, lakini Uislamu ulitawala dunia.
Baadaye walipokuja kuona sasa, wakatengeneza mipango ya kufarakanisha umma wa Kiislamu, ndio fitna ikaingia, Uislamu ukapasuka. Ndio maana nguvu ya Uislamu imepotea. Na Saidina Umar aliwahi kuzungumza maneno kwamba nguvu yetu ipo katika Uislamu, na tukitafuta nguvu nje ya Uislamu basi jua lazima tudhalilike, lazima tutadhalilika tu. Tukitafuta nguvu nje ya Uislamu tutadhalilika.
Sasa Sheikh Shabani, unamwambia nini kijana ambaye mara nyingi katika hao watu ambao wanaotumika hivi vijana, yaani wale vijana ambao wenye hamasa na dini, mashallah, wao wanakuwa na roho nzuri, wanaamini kwamba ile ni harakati ya dini, lakini hawaendi ndipo zaidi. Ni kitu gani ambacho unachoweza kuwaambia na unahusia?
Mimi ninachowahusia vijana dini ndio maisha. Dini ndio maisha. Ukikosea pakwenda kuchukulia dini yako, umeyakosea maisha. Ukikosea pakwenda kuchukulia dini, umeyakosea maisha, sababu dini ni mfumo wa maisha. Dini ndio mfumo wa Kwa hiyo ukikosea pakwenda kuchukulia ule mfumo, umeyakosea maisha.
maisha.
Kwa hiyo wanaweza wakawa wana hamasa ya kusoma, lakini ishu ni kwamba wanakwenda kusoma wapi? Hiyo ndio ishu yenyewe ya msingi. Kwa hiyo kabla ya kwenda kusoma na kuwa na hamasa na dini, tazama mimi nakwenda kusoma kwa nani? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nawahusia vijana wenzangu wanapokwenda kusoma watazame wanakwenda kusoma kwa nani. Asienda kusoma mahala akaambiwa yule fulani hafai, yule mtu wa peponi, yule mubtadi, yule mshirikina, yule baba yako hafai, yule hivi. Ujue hapo huwezi kutengenezwa mahusiano mema na maisha yako.
Na wale watu ambao wenye asili hiyo kwamba wa kusema watu hao ni makafiri au watu bid'a au watu wa motoni, kwa sababu kuna watu sasa hivi Mtume mwenyewe tu alikuwa haingizi watu motoni. Hao watu ambao wenye mamlaka haya na vijana ambao wapo kwenye katika kundi hilo, unawaambia nini pia?
Shekhe, nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase wenyewe. Mwenyezi Mungu ndo anayejua Shekhe Ali kati yangu mimi nani mcha Mungu. Wewe unakaa kwenye kiti chako na kijimiza chako unaweza kuambia watu yule mshirikina, yule peponi, yule motoni. We nani Shekhe Ali? Wewe una pepo, wewe una moto? Uislamu dini yako. Wewe umejuaje kama huyu wa motoni wa peponi? Wewe umejuaje kama huyu msafi, wewe msafi, wewe mchafu? Wewe umejuaje? Huwa a'lam biman ittaqa, yeye ndo anayejua nani. Wewe kazi yako ni kuwalingania watu tu, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasan, waite watu kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri na kwa hekima, sio tu huyu motoni, huyu peponi, huyu anafaa, huyu hafai, huyu si mubtadi, huyu haiwezekani.
Sasa kuna mwingine anahisi kwamba anavyoamini, ameamini kwamba makundi yote ya Uislamu yamepotea isipokuwa kundi alokuwa nalo yeye. Na hii ni nadharia kweli ni sawa?
Hiyo sio sawa Sheikh. Yaani kuamini kwamba watu wote wamepotea wewe ndio uko sawa sawa, hiyo ni suu tafahum, ni ufahamu mbaya uliokuwa kwenye vichwa vya watu kwamba anaamini watu wote. Na ukimwona mtu anaamini kwamba watu wote wamepotea yuko sawa sawa, unajua na ugonjwa wa tatizo afya ya akili. Na siku hizi kwenye Uislamu nako kuna ulokole. Walokole wanajua na wao hakuna Wakristo waliokuwa safi zaidi ya wao. Na huku kwenye Uislamu nako kuna ulokole vile vile. Huu tunauita ulokole mambo leo. Yaani watu wengine wote wamepotea isipokuwa wao katika Uislamu ndio wako sawa. Nao walokole wameingia katika Uislamu, nao wapo hao watu. Mshairi mmoja anasema man alladhi masaa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani ambaye akosei na ni nani ambaye kwake ni mazuri peke yake? Yaani yule anayesema kwamba nyinyi wote mmepotea mimi niko sawa sawa, hebu tumsimamishe hapa tuambie ni perfect kwa kiwango hicho, kwamba ni mkamilifu kwa kiwango, yeye amejuaje?
Sasa kuna mwingine yeye anasema ile manhaji aliyokuwa nayo ndio sawa sawa, yani mfano si salafi. Unajua ukiangalia sasa hivi mfano kama salafi wao wanaamini kwamba wao ndio wako sawa, makundi mengine ya Waislamu wote hawako sawa mpaka waje pale kwenye.
Sasa ukizungumzia kundi la salafi, shekhe, ni project ile. Yaani ndio ile project nilokuambia ndio kundi la usalafi. Yaani ukisikia usalafi ni project maalum iliyoanzishwa. Unajua usalafi umeanza juzi juzi hapa. Sisi tunajua salaf na salih ni waja wema waliopita. Hii madhhabu wanaojiita sisi, mimi manhaji yangu ni salaf. Hii imeanza juzi juzi tu hapa shekhe. Juzi juzi tu shekhe. Tena wameanza kazi yao ni kuradi watu na kuwavunjia watu heshima zao. Yaani mtu anakaa kwenye kiti hapa anaanza kumvunjia mtu heshima, yule fulani, yule kinyago, yule mpumbavu, yule hivi, yule mtu anaanza kutoa aibu za watu. Dawa gani ya kutoa aibu za watu shekhe? Dawa gani ya kwanza kumkashifu mtu hadharani, hata kama ndio radi inatolewa kama katika mtindo wa aina hiyo?
Hapana, Uislamu unatufundisha kumlingania mtu katika hekima na mawaidha aliyokuwa mazuri. Inawezekana yule ukimlingania kwa uzuri akarudi akawa ni katika miongoni mwa watu wema, hata kama unajiona upo sawa. Lakini mimi ninachoamini usalafi ni project maalum, na najua pengine wakiona clip hii ataniradi kwa sababu ashaniradi zaidi ya mara mbili. Lakini mimi ninachokijua usalafi ni project maalum ambayo imekuja kuingizwa kupitia mwanya wa madhehebu katika Uislamu, na wao wakajipenyeza kupitia mwanya huo.
Na ndio maana wao kazi yao ni kuradi Waislamu tu na kukosoa Waislamu.
Shekhe, huwezi kumsikia na mradi mtu mwingine, huwezi kusikia na mradi sio Myahudi au na mradi sio Mkristo sio yeye anaradi Uislamu, Waislamu wenzie anabomoa tu. Mungu akiona shekhe fulani ana influence na watu, anamvunjia heshima. Akishaona kama vile huyu mbona anafuatiliwa na watu wengi huyu, hebu ngoja njoo hapa, huyu Uthman Maalim huyu, watu wanaanza kumchambua huyu khulafi, huyu sio hivyo, wanaanza yani, kwa sababu anataka kuvunja ile heshima yake aliyokuwa na ile influence aliyokuwa nayo. Pengine huyu Sheikh Walidi wanamchukua wanaanza kumradi huyu, yani kila wanayemuona huyu ana influence na watu, ukitaka kujua kwamba hili ni project, kila ambaye ana nguvu katika jamii wao wanataka kumvunja ile nguvu yake.
Swali tayari wanafanyaga hivyo, sio kama hapa Tanzania kuna mtu maarufu aja nani,
Hakuna aliyesalimika na mdomo wa wale, kwa sababu si nimekwambia ni project. Kwa hiyo wale wanakaa wanatazama nani sasa hivi ana trend. Shabani, hebu ni nani huyo? Yuko Mtambani pale hivi na hivi. Wana huyu kijana mmoja tu wa Shabani yuko Mtambani, sauti kali. Wale walokole wale mambo leo wanaitwa, wanaanza kumradi. Mimi ile sishangai kwa sababu najua ni Waislamu wengi ndio watakuwa wajua, lakini sisi tunaojua tunajua ile ni project maalum imeletwa katika Uislamu kwa lengo la kufarakanisha umma wa Kiislamu, kwa lengo la kuwavunjia heshima wale mashehe ambao wana influence katika jamii, ili wao wanaonekane wana ukweli. Na vijana wengi wa kisalafi ni majeuri. Moja ya sifa yao kubwa ni majeuri, yani wanaamini kwamba ni wengine wote, yani akitembea ni kama vile yuko peponi, kama Bilal ibn Rabah akitembea duniani kama vile miguu yake inashika peponi, na wao ndio wako hivyo, yani wanajengiwa jeuri. Hata wale mashehe wao nidhamu yao ni ndogo. Yani mimi siwezi kumzungumza vibaya shekhe wa kisalafi, ila wao kazi yao ni kuwazungumza vibaya na kuwasema vibaya mashekhe wa madhhabu nyingine. Kwa nini? Lingania watu, fundisha watu, mtu atavutika na mafundisho yako, sio kumvunjia heshima yule mtu. Sasa wao moja ya mbinu yao ni kumvunjia heshima yule mtu, kwa sababu wanajua huyu ana influence katika jamii. Tukimvunjia heshima huyu watu wake watamdharau. Ndio lengo lao kubwa. Sasa ile ni project maalum, sisi tunajua.
Sasa ni wasia gani ambao unaweza kutoa na kuwaambia watu mara nyingi kwa kuhusu hichi kikundi, waendelee kuwa nacho ama?
Mimi usia wangu Sheikh Ali ninaosema kwa Waislamu na hasa vijana, najua wazee, watu wazima wanajua sasa kwamba hichi ni kikundi, wachache sana, wengi wao ni vijana mabarobaro ambao wanachipukia.
Maana wazee wachache
Usia wangu ninachotaka kuwaambia kwamba usalafi ni project maalum Sheikh Ali.
Project ya
Ni project maalum iliyoletwa na Uyahudi katika Uislamu kupitia mwanya au kivuli cha dini ya manhaji ya usalafi, nao wakapenyezwa katika Uislamu kwa lengo la kufarakanisha umma wa Kiislamu. Kwa hiyo usia wangu ninawaambia kwamba watu wawe makini na kikundi hiki, kwa sababu ukikaa ni watu ambao hawana akhlaq, ni watu ambao hawana tarbia iliyokuwa nzuri, ni watu ambao hawana adabu, ni watu ambao yani unaona kabisa hawapo katika mifumo ya Uislamu. Kwa hiyo usia wangu watu wawe makini na kikundi hiki ambacho kinajinasibisha na Uislamu na kujiona chenyewe ni bora kuliko watu wengine wote, kwamba hiki kikundi ni project maalum. Usije ukaingia kwenye hiki kikundi utapotea kabisa kabisa.
Tuseme mpaka hapa tu kuna mambo tumejifunza, lakini pia Sheikh Shabani ujiandae katika hili, kwa sababu sisi tunavyojua.
Mimi Sheikh Ali nipo tayari kwa sababu mimi ninachoamini wewe umiliki pepo wala umiliki moto. Mimi wala unipi pesa ya kula Sheikh Ali, wala unisaidii chochote. Sasa wewe ukiongea mbona unanipunguzia nini? Huwezi kunipunguzia chochote kwenye maisha yangu. Alafu jambo Mwenyezi Mungu akishakuwa kalipandisha wewe huwezi kulishusha. Ndio maana Mtume aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, warafa'na laka dhikraka, tumeunyanyua utaji wako. Yani kwa kuwa Mwenyezi Mungu kamnyanyua mtume utaji wake, hakuna anayeweza kumshusha mtume. Kwa hiyo hata masalafi akitaka kuwashusha mashehe, kuwaunderrate mashehe, kuwadogosha, kuwavunjia heshima, ikiwa Mwenyezi Mungu kawanyanyua, wao hawatoweza, wataonekana kama kasuku wanapiga piga mayo. Kwa hiyo mimi siwaogopi. Hawawezi kunipunguza chochote mimi, kwani wao wanamiliki pepo shekhe au moto?
Sasa sema wanapenda ndio tunasema ile kuingiza mtu peponi na kumtoa moto.
Ndio sasa mimi kwa kuwa najua hawamiliki wao hiyo pepo na moto, mimi sina shida nao wala sina wasiwasi nao. Na wakati mwingine shekhe wakikusema wanakuwa ndio sababu ya kukupandisha, wanachukua yale nani ya siku ya kiyama itakavyokuwa shekhe, hawa watakuwa tuna mema yao tunakwenda kuchukua.
Sababu Watu heshima.
Wanawavunjia watu heshima shekhe. Kwa hiyo hawa watakwenda hali ya kuwa wamefilisika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile hadithi ya Mtume anauliza masahaba, atadruna man huwa almuflis, hivi mnamjua nani mtu aliyefilisika? Atadruna mal muflis, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wakamwambia mtu aliyefilisika tunamjua ni yule ambaye hana dirham, hana nini, hana maisha, hana chochote. Ambia hapana, aliyefilisika ni mtu ambaye amekuja siku ya Kiyama ana zaka, ana hija, ana sala, ana kila kitu katika matendo mema, lakini amemtuhumu huyu, kavunja heshima ya huyu, kamwaga damu ya huyu. Matendo yake yatachukuliwa, atapewa yule ambaye aliyemtuhumu, aliyevunja heshima. Kwa hiyo hawa sisi tunawategemea sana watupeleke katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata tutukane Sheikh.
Inshallah, maneno ni mengi na ya kuongea ni mengi. Sheikh Shabani, mimi ni kushukuru sana kwa ushirikiano na kutusapoti pakubwa, kwa sababu uwepo wako tu ni nani kubwa sana kwetu sisi na ni nguvu na ni fahari, tunakuwa proud pia kuwa na wewe.
Nashukuru sana. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mungu akuhifadhi na aendelee kuwa na kuwekea tawadhu kiasi hichi inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mpaka hapa tukome, tuseme.